One Day Yes TV Online. Sisi.
Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day TV Online, kumekidi kama digital tukaniita Ale mtu akili nyingine. Leo kwenye exclusive interview niko na msanii kutoka pande za Kigoma hapo kwetu Nyarugusu Camp, FRENXIO kama FRENXIO, na tunakwenda kupiga naye ma story. Be careful na kuwa makini sana kusikiliza atakachokiongelea kwenye makamera director Saka, na kama first time fanya kusubscribe na comment la kwanza kupata taarifa zetu zaidi, mengi yanafurahisha. Blaza, mambo vipi?
Fresh.
Kama kaa.
Kama kaa.
Huyu asemaje?
Namshukuru Mungu anajalia.
Labda familia inasemaje?
Iko poa sana.
Unakuona umetupia kofia fulani.
Za Kinyamwezi si unajua.
Yes, na labda kuna watu wengi wanaojiuliza sana mbona FRENXIO Oga anaonekana sana kwenye mitandao sehemu nyingi na hiyo kofia inakaje?
Ni kofia kwangu so sijazima.
Hujazima.
Sijazima kwa sababu wetu wanasemaga wakiona mtu na lidude.
Yeah.
Anasema nani wakiona mtu na dude nani kwenye video au kwenye nani mtandao anasema tunawazoea wanazimaga. Kwa hiyo mimi siazimaji.
Ndio maana unavaga ujue kama ni ya kwako kabisa.
Ni vitu vyangu kwa hiyo lazima nivae.
Yes, labda tungetamani kujua hiyo kofia yako umechukua kwa shilingi ngapi?
30,000 tu.
30,000.
Yeah.
Imetokea wapi sasa hiyo, inapatikana maeneo gani?
Hii niliagiza Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Yeah.
Dar es Salaam kabisa.
Maana zilikuwa zipo mbili, kuna moja ambayo nilidesign hapa hapa lakini nyekundu niliagiza. Ambazo nilidesign hapa ilikuwa ni nyeusi.
Yeah.
Ndio ambayo ni design, kwa hiyo zipo mbili.
Na hiyo nyeusi umechukua shilingi ngapi?
Ni alinitengenezea kwa 25.
25.
Yeah.
Yeah, Dar es Salaam na ya huku Dar es Salaam 30,000, huku 25. Kwa tofauti wakati hizo kofia mbili uko wapi sasa?
Mimi sijui, utofauti upo sababu hii hapa ni nimekuta mimi itengenezwa. Kwa kwanza ni tofauti, mimi sikuona ambapo ilitengenezwa, lakini mwenyewe ile nyeusi nilikuwa namwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Yes.
Kwa hiyo mimi ndo nilimuelekeza.
Labda tungetamani kujua na kutamani sana mambo mengi kufahamu, yani kutoka kwako. Unatuandalia kitu gani mpaka sasa kwenye industry ya muziki?
Ya muziki brother tunaandaa.
Yeah.
Cause mashabiki wanatamani kusikia kazi nyingine.
Yeah.
Tunaandaa mimi na Oba nafikiri sio kuandaa, tumeshaandaa kuna vitu tunasikilizia.
Tunasikilizia. Ila audio ipo tayari.
Yaani kila kitu kimeshaisha, kuna baki ni location, bado namsikilizia director afanye mambo yake. Kwa hiyo nitawajuza siku ya location yenyewe.
Kwa hiyo tunategemea mwezi wa ngapi itakuwa imeshakuwa out?
Tuone tu mwezi ngapi? Mwezi wa 6 au?
Yes.
Inawezekana tutaanza tena mwezi wa 7 au mwezi wa 6 mwishoni.
Yeah.
Ya, yawezekana, lakini nafikiri inaweza ikawa ni mwezi wa 6.
Huu mwezi wa 6.
Yeah.
Mwisho mwisho pale tunategemea kitu kikali kitakuwa kimeshakuwa out.
Kama itakuwa tarehe 20 na ngapi, 26 au 25. Yaani kati ya tarehe mbili, kuna tarehe moja ambayo tutaifanyia kazi.
Yes, labda tungetamani kujua hiyo ngoma itagharimu shilingi ngapi au maandalizi yatagharimu shilingi ngapi?
Hey, unatamani ujue maandalizi?
Yeah.
Utanisupport ni?
Yeah, kuna watu wanatamani kujua, ila labda kuna watu ambao wanakuangalia sasa hivi ambao wanaweza kusupport.
Mimi sijajua, namsikilizia Shooter, maana ndo bado anapanga gharama. Kwa hiyo akiniambia nitajua inahitaji gharama ya shilingi ngapi.
Hujajua. Yes.
Yeah.
Lakini uko vizuri kabisa kwa maandalizi kaka.
Kwa maandalizi nipo vizuri kwa sababu mimi sinaga kazi ile za kubangaiza. Na sio eti ngoma ikiwa na gharama sana kwa ndo itaenda, hapana.
Yeah.
Kuna ngoma zingine unaweza ukagharimu lakini zisiendi.
Yeah.
Maana kuna ngoma zingine ukatumia yani gharama ndogo sana.
Yeah.
Ukakuta ngoma imeenda. Kwa hiyo sio tunawaua mabosi zetu eti kisa ni video tugharimu sana, sio tutumie magharama makubwa, hapana.
Yes.
Muda mwingine unatakiwa unaangalia, je, nikifanya hichi kitu kitarudisha hela ambayo niliifanya. Kwa hiyo sio tunatumia kupoteza pesa.
Yeah.
Hii ni kazi ambayo tunaifanya, natakiwa tuingize pesa, sio kupoteza pesa.
Yaani umezungumzia kuwa ngoma unaweza ukagharamia sana na isitembee, na ngoma unaweza ukagharamia kawaida afu ikatembea. Labda kwa mfano kwa upande wako show gharamia ngoma gani ukafanya gharama kubwa na hiyo ngoma haijafanya vizuri?
Kwanza ngoma zangu za gharama mimi ni chache sana, alafu ukiangalia kuna nyimbo ambazo labda ilikuwa mfano kama Walimwengu, hawezi ukakubali kama iligharimu gharama za location kila kitu.
Yeah.
Iligharimu kama ilikuwa ni 150,000 kama sijakosea hivi. Ya, kwa gharama za location nini.
Yes.
Sasa uje uangalie hiyo hela, yani ilirudi.
Yeah.
Ilirudi pia. Kuna nyimbo yangu mimi na follow. Sema ile kidogo tulipiga parefu lakini nayo ilirudisha pia.
Yeah.
Sema sijawahi kupoteza, niseme labda kuna kipindi post, ilikuwa kipindi fulani nikaposti nyimbo na nani? Na Dogo Zu.
Yeah.
Nyimbo ilikuwa inaenda taratibu sana, afu nikaangalia da.
Kwa hiyo kipindi hiki kilikuwa ni kigumu kwa sababu mtu anaangalianaga na kipindi, unaangalia kipindi, je, nikiposti kazi itaenda, lakini mpaka sasa hivi tena imeanza kukimbiza, kwa hiyo inarudisha pia. Yeah.
Yes, na hapo ulizungumzia kuhusiana na ngoma ya Follow iligharamia lakini ilirudisha. Vipi kuhusiana na ngoma ambayo mliofanyaga na Nyagomani na ilikuwaje?
Kwanza ile haina hata gharama, wewe mwenyewe si uliona.
Ina gharama.
Haina gharama, labda kula, labda location na usafiri nini.
Ndio gharama yote.
Labda yani ndio hivyo tu.
Yes.
Maana kuna nyimbo ambazo ukiona unasema ili gharamia. Nyago ukiona tu nyimbo ya kawaida sana, yani sana, lakini yani tuseme ile nilinipa tu faida.
Yeah.
Mimi hakuna gharama ambayo nilifanya pale kubwa sana.
Yeah.
Yeah.
Lakini kati ya hizo ngoma mbili, kati ya ngoma Nyagomani na hiyo Follow Up ambayo ilitembea zaidi ya ngoma nyingine?
Ambayo ilitembea ilikuwa mimi na Follow ndio ilitembeaga, maana nafikiri mpaka sasa hivi kama iko kwenye sio 51 sio 40.
Yeah.
Kama 51 hivi.
Yes.
Yeah.
Na labda tungetamani kujua au kufahamu ngoma gani ambayo mpaka sasa hivi inashikilia account yako.
Ambayo nashikilia ni hiyo hiyo hapo hivyo.
Hiyo ndo ambayo ilitembeaga sana.
Hiyo ndio ambayo imeenda.
Labda hii ya Uba na wewe itakuja kuitoa hiyo nafasi hiyo ikae namba moja au vipi?
Naamini mashabiki zangu nawaamini, kwa pale itakapofika nitashukuru, ni jambo la kushukuru Mungu.
Yeah.
Na imani itafika mbali.
Itafika mbali.
Yeah.
Tutegemee inaingia on trending au vipi?
Kuingia on trending ni majaliwa na mapokezi.
Yeah.
Maana jambo la kawaida sana kuingia on trending ni jambo ambalo ni namba kwanza msanii mwenyewe kufocus na kitu ambacho unakifanya.
Yeah.
Ya, pia ni mapokezi ambavyo watakavyopokea na maandalizi ya nyimbo uliandaaje.
Yeah.
Kwa kama hivyo.
Yes, ni maandalizi na pia focus kwa mwimbaji mwenyewe au msanii. Labda wewe umejiandaaje sasa mpaka tuone kitu ipo trending hapo?
Kuingia on trending brother, tena narudia.
Yeah.
Yeah, ni jambo la kawaida sana kwa sababu kuna wasanii ambao labda unaweza kukuta wakaimba afu wakajikuta Kizubura kufika on trending wa sijui ilikuwa namba kama 100 hivi, kama 100 na ngapi ya Tanzania.
Yeah.
Kwa nafikiri ni jambo ambalo naomba kwanza ni kufocus na maandalizi ya ngoma na mashabiki watapokeaje hiyo ngoma, kwa sababu unaweza ukasema mimi nafanya nyimbo itaingia on trending. Wapo wasanii wengi wanaimba Tanzania lakini hawaingii on trending kwa sababu ya nini? Mapokezi ya nyimbo yanakuwa ni madogo sana.
Yes.
Ya, kwa nyimbo utakavyoiandaa na utakavyoiweka maandalizi yake nini na promotion zako, inawezekana kufika pale.
Inawezekana kufika.
Yeah.
Yes, na kuna tetesi nyingi kuwa kuna wasanii wengine yani wanafanya vitu kwa matamanio yao, wanatoa hela ili wahojiwe na TV kubwa kubwa. Sijui unasemaje kuhusiana na hilo, ningetamani kujua kwa sababu ni kati ya wasanii hapa kwetu Nyarugusu nayo umo.
Ya, naamini hilo sababu kuna ambao wanaonga hela sababu wafanyiwe interview labda.
Yeah.
Kwa sababu hiyo ni kitu ambacho kwanza mimi siwezi nikafanyaga.
Yes.
Mambo kama kuonga mtu ili anifanyie kitu. Sasa nikaja nikapiga hesabu mimi kitu ambacho pesa ambazo nitazitoa mimi labda zikanifikia hata sehemu moja. Maana mimi wa Tanzania ni watu ambao labda wakikupokea wenyewe bila wewe mwenyewe kuwaambia timu nifanyie hichi kitu.
Yeah.
Mfano mimi naenda Wasafi mnifanyie interview.
Yeah.
Nitafanya interview pale afu nikitoka pale ndio imeisha, lakini wakikushika utaona anakuzungumzia, unaona anakuzungumzia, yani utasikia ile raha yani.
Yeah.
Kwa kitu cha kuandaa, yani unaenda kumpa mtu pesa sababu ni ujinga. Tupambane utafika, tupambane utafika.
Yes. Labda neno moja kwa Nyagomani kwa ngoma yake It Is My Time kuingia trending ya 15.
Yeah, shout out kwake ni ametuwakilisha vyema na ametufikisha sehemu, kwa sababu kupitia yeye labda tunaweza tukafika na ambao walikuwa watujui labda watatujua kupitia yeye.
Yes.
Na mimi siku yangu ipo, na mimi naweza nikafanya kitu kama kile. Na kuna muda ambao kuna siku tuliongeaga na Nyago, tulishauriana mengi na alinishauri mengi pia, nikampa hongera zake kwa kazi aliyoifanya. Kikubwa ni tupambane, tupambane.
Yeah.
Ya wasanii wa hapa tupambane na tuwe na umoja, tuishi kama vile mastaa na tuishi kama vile wasanii wa umoja. Sio mwenzetu anatoa tunamvimbia, hapana.
Yes.
Kama ni menda iende.
Okay.
Inshallah.
Labda neno moja kwa mashabiki zako pia na mashabiki wa One Day Yes TV.
Wote kwa jumla nawapenda sana, pia wasubiri kazi itakuja. Kwa hiyo siku ya nani ya location nitawapa taarifa.
Yes.
Yeah.
Asanteni sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, ulikuwa nami mwanzo mpaka sasa nafunga kibarua na ndijo kama ndijo utaka niite Allen Mtwakele nyingi kwenye kamera director Sake. Kama ni first time fanya kusubscribe na comment ili kwanza kupata taarifa zetu zaidi. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.